Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo unaohusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama vile maandiko yanavyosema. Somo letu la leo ni kutoka Luka Mtakatifu sura ya 12 na tutasoma mstari wa 41 hadi wa 48. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, Ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtu yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtu huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Mpendwa mtazamaji, katika sehemu mbili zile za kwanza tuliona Yesu akiwafundisha wanafunzi wake juu ya kuwa tayari kumgoja Bwana kwa hamu, kama vile kumgoja bwana harusi. Wawe tayari kwa sababu anarudi. Sehemu ya pili katika mistari ya 39 hadi 40 tuliona mfano wa mwenye nyumba ambaye anatakiwa kukesha. Anakesha kwa sababu ya kujilinda, maana hajui saa ambayo mwivi atakuja. Na kwa hiyo pale tumejifunza jinsi ambavyo Yesu anataka tukeshe tukiwa tunajilinda, tukikesha ili atukute tukiwa tayari. Tukikesha adui asijakanyang'anya zile baraka ambazo Mungu ametupatia au vipaji ambavyo Mungu ametupatia katika maisha yetu. Sehemu hii ya tatu, Bwana anafundisha mfano wa wakili au mtumishi mwaminifu. Hapa anafundisha juu ya hasara za kudharau wajibu, kwamba kila mmoja amepewa wajibu. Tunapokuwepo hapa duniani, kila mmoja ana wajibu, ana kazi ambazo anatakiwa kuzifanya. Tunatakiwa kuwa wenye busara, tunatakiwa tusiache wajibu wetu, tunatakiwa kuwajibika kwa vipaji au kwa karama ambazo Mungu ametupatia. Kila mmoja wetu Mungu amempa vipaji, amempa baraka ambazo anataka kwamba aweze kuzitumia vema ili kwamba aweze kutoa au kuwajibika mbele za Mungu ambaye amemweka. Kwa hapa tumejifunza maneno makubwa kwamba heri yule ambaye Bwana atamkuta anafanya wajibu wake. Mpendwa mtazamaji, kila mmoja amepewa wajibu katika maisha yake. Yaweza kuwa katika maisha yako ya huduma, kuna kazi ambazo Mungu amekupatia, lakini pia kuna vipaji mbalimbali ambavyo Mungu amevitoa. Kuna karama za utumishi katika kazi ya Mungu. Kuna watu ambao wameitwa na Mungu waweze kuwa wachungaji, wengine waweze kuwa walimu, lakini kila mmoja pia ameitwa aweze kuwa kiongozi, aweze kuishi maisha ambayo yanaonyesha maana ya kumfuata Yesu. Kila mmoja amepewa nafasi aweze kuwa kielelezo. Kila mmoja amepewa nafasi aweze kuwa nuru katika maisha yake, katika kazi yake. Kwa hiyo anasema tusichoke kutenda mema. Wazazi, tusichoke kutenda mema kwa kuwafundisha watoto wetu, kuwaonya, lakini pia kwa kuwa viongozi katika jamii na kila mmoja wetu, na katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika mahusiano yetu, katika nyumba zetu, yote yale tuweze kuyafanya kama vile ambavyo wajibu ulivyo. Inaweza ikawa katika kazi yako, fanya kama mtu ambaye unafanya kwa Bwana. Katika taasisi yako, katika kanisa lako, yote haya Bwana anatutaka kwamba tuweze kuishi kama tunavyotakiwa. Lakini pia katika mstari wa 45 hadi 46 amesema ole wa mtumishi yule ambaye atachoka, mtumishi yule ambaye anaona nimeshafanya wema inatosha. Kuna mtu anakuwa ameishi maisha yanayompendeza Mungu au maisha yaliyo mazuri, ametenda mema, ameishi kwa kumfuata Mungu, lakini kuna wakati anachoka. Neno la Mungu linasema kwamba usije ukachoka. Lakini kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mtu asichoke? Ni pale ambapo anakuwa na uhusiano na Mungu. Ukiwa na uhusiano na Mungu mzuri, ukiwa unalo neno la Mungu katika maisha yako, unalisoma neno la Mungu, Roho wa Mungu anakuwa ndani yako na anakufundisha, anakuelekeza, anakuonya. Kwa hiyo ili tuweze kumngoja Bwana na tuweze kuishi katika mapenzi ya Mungu, ni pale ambapo tutaweza kukaa katika neno la Mungu. Kama vile ambavyo mahali pengine katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 7, nitapenda kusoma hapo mpendwa mtazamaji, ili kwamba tuweze kuona kila ambacho Yesu anakisema. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo tukikaa katika maneno ya Mungu na maneno yake yakikaa ndani yetu, ukiunganisha na mstari wa 8 anasema tutazaa sana. Kwa hiyo tunakuwa kama vile mti au tawi ambao liko ndani ya mti, jinsi ambavyo linazaa, kwa sababu tumekaa ndani ya mti, na kwa sababu tunazaa, basi Mungu hutukuzwa. Kwa maisha yetu yaweze kuwa maisha yanayomtukuza Mungu kwa sababu tunazaa, na kuzaa kunatokana na jinsi ambavyo tunaishi vizuri katika neno la Mungu. Ndio maana Yesu ametoa mfano wa bwana yule ambaye anao watumishi, alafu anakuwa amechoka, baadaye hawapi posho wale watumishi na anawaongoza isivyo. Maana yake ni kwamba hajamngoja Bwana, hajawa tayari kwa ujio wa Bwana. Bwana Yesu karibu kurudi. Mpendwa mtazamaji wangu, Bwana Yesu karibu kurudi. Tunahitaji kukaa kwa uaminifu mbele za Mungu, tukikaa katika maneno yake, tukikaa katika maombi, tukikaa katika kujifunza neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu au kutii na kufuata neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji, hii itawezekana pale ambapo unakuwa umempa Yesu maisha yako. Yesu akubadilishe, kwa sababu kwa nguvu zako mwenyewe hutaweza, wala kwa nguvu zangu sitaweza. Lakini tunapomtumaini Mungu, tunapomruhusu Yesu katika maisha yetu, yeye anatubadilisha na kutufanya viumbe vipya. Napomalizia mpendwa mtazamaji, ninapenda kutoa nafasi ya kila mmoja wetu kuweza kujihoji. Je, nimempa Yesu maisha yangu? Je, nguvu za Mungu zimo katika maisha yangu? Je, ninaweza nikamngoja Bwana na Bwana akanikuta nikiwa tayari? Hii inawezekana pale ambapo umeufungua moyo wako na kumruhusu Yesu kuwa mtawala wa maisha yako. Kama mpendwa mtazamaji, hujawahi kufanya uamuzi wa kumruhusu Yesu kuwa mwokozi wako, hujawahi kufanya uamuzi wa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumpa Yesu akuokoe, akufanye kuwa kiumbe kipya, nitapenda mpendwa mtazamaji kukuongoza katika sala hii ili upate kunifuatia katika maombi haya, uyafanye kuwa maombi ya kwako. Ni maombi ya kumruhusu Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akubadilishe na kukufanya kuwa kiumbe kipya, nawe utaweza kumfuata yeye kwa kutumia nguvu zake. Utanifuatisha katika sala hii mpendwa mtazamaji. Mpendwa Bwana Yesu, nimeyasikia maneno yako, nami ninaufungua moyo wangu ili wewe upate kuingia ndani ya moyo wangu. Nisamehe dhambi zangu Bwana, unisafishe na kunitakasa, unifanye kuwa kiumbe kipya, e Mungu, na kupokea wewe. Karibu Bwana Yesu, nitawale na kuniongoza. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa kunifanya kuwa kiumbe kipya. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.